Kwa majina naitwa Siwema Kihenya, ni mzaliwa mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, mfugaji na ni mnufaika wa maziwa Faida. Mimi kuanza kufuga nilianza 2012, lakini nilianza na ng'ombe wawili. Mpaka sasa hivi 2026 nina ng'ombe wakubwa wako nane, wadogo wapo watano, kwa hiyo ni ng'ombe 13. Katika ng'ombe wangu wakubwa sasa hivi ninaokamua ni ng'ombe wanne, wengine wana mimba. Katika hawa wanne napata maziwa sasa hivi kwa siku nina lita 58 kwa muda huu, kwa sababu baadhi yao walizaa muda kidogo wamepunguza maziwa, lakini ng'ombe wangu ambaye ananipa maziwa kuna ambaye ananipa lita 18, 19 na mwingine analipa lita 14.
Tulichojifunza hapa kwanza, commitment ya wale wafanyakazi wako ambao watashughulikia hii mifugo. Nilichokipenda kwanza, unajua mimi natoka Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji. Kwanza inawakeep vijana busy, wanakuwa na shughuli za kufanya, yani hawai idle. Na sasa tukiwasaidia sana katika production, malipo ya production zao, tuta encourage vijana zaidi kujiunga katika hili soko la mifugo ili na wao wawe na kazi za kufanya. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na nchi yetu kazi yake kubwa ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Sasa hili swala mifugo ni sehemu ya kuwezesha wananchi kiuchumi waweze kujitegemea, ili nchi yetu iwe na amani, lakini vile vile vijana wetu wawe na kazi za kufanya, wasiwe idle tu mitaani hawana la kufanya. Matokeo yake wanaweza kusababisha matatizo makubwa sana.
Wafugaji wetu wanachokwama kwenye zao hili la Suncrust ambao ni malisho bora kwa ajili ya mnyama ni kutovuna kwa wakati, ambapo kutovuna kwa wakati kunapelekea haya majani yanakuwa yana overgrow, ambapo yakisha overgrow yanapoteza ubora na kiwango cha protini kinapotea. Hivyo basi kutovuna kwa wakati kunachagizwa na ukosefu wa vifaa vya kuvunia kwa mfugaji, lakini pia wengine kutokuwa na elimu, akimaanisha akiamini kwamba haya majani yakishakaa kwa muda mrefu ndo yanazalishwa mengi zaidi, bila kujua kwamba yanavyoendelea kukua na kuzaliana sana shambani ndivyo yanavyopoteza ubora.
Ugeni huu unaona kama umeondoka, wameniachia tabasamu kwa kweli, yaani walichokuja kujifunza hapa kwangu na walichonieleza na mwangaza walionipa njia ya kuweza kujikwamua ni kutoka hapa kwenda kwengine, kwa kweli naona kama ni kitu ambacho kina mwelekeo kwangu. Nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu sikujua kama kuna mkopo wa mtu mmoja mmoja ambaye mfugaji kama mimi naweza nikaenda mwenyewe kwenye benki ya kilimo nikakopeshwa mimi kama mimi. Maana mawazo yangu ilikuwa najua mikopo ni ya wanakikundi tu, maana wanakikundi mkikopeshwa bwana, kuna changamoto, mwenzenu akishindwa kurejesha huo mzigo unaobeba wewe. Kwa mimi hicho ndio kilikuwa kinanikwamisha, lakini madamu wameniambia kuna mkopo wa mmoja mmoja, kweli nasema wameniletea tabasamu. Nitafuatilia na mimi nijue, kwa sababu mpango nilionao ni kutoka hapa kwenda kuanzisha ranchi yangu na eneo langu kubwa, nataka niende nikalipatie hati za kimila ili niwe mmiliki vizuri, maana bila hati ya kimila huwezi pia ukapewa mkopo.